Ya Tanganyika kwa maana ya biashara ya carbon. Tunawakilisha nchi kama mkoa na kama halmashauri ya Tanganyika, lakini bado hatujafanya vizuri sana, kwa sababu hata ndani ya mkoa huu kwa maana halmashauri nyingine nje ya Tanganyika hawana biashara ya carbon, hawana biashara ya hewa ukaa. Nilikuwa nawauliza wataalamu, hivi ni kwa nini? Wakatoa baadhi ya sababu, lakini sikuona sababu yoyote ya msingi. Sababu tu ni kwamba bado utayari, lakini ni ile tu kwamba watu wengine wanataka kuwa Tomaso, hawezi kuamini kitu mpaka aone. Sasa umeshaona kutoka halmashauri ya Tanganyika namna ambavyo fedha zinapatikana na zinakwenda kufanya shughuli za maendeleo kule kwa wananchi na zinaisaidia pia serikali katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Yaani hapa ni lazima halmashauri zote ziingie kwenye biashara ya carbon. Ni lazima taasisi zote ambazo kwa mujibu wa sheria misitu yao inaruhusiwa kuingia kwenye biashara ya carbon, tutatoka na mkakati, lazima zote hizo ziingie kwenye biashara ya carbon. Pamoja na kupata hizo fedha, pia inasaidia katika utunzaji wa misitu hiyo na uendelevu wake misitu hiyo na vyanzo vya maji ambavyo vinatoka ndani ya misitu hiyo ambayo tunakusudia kuihifadhi. Kwa hiyo mjiandae kisaikolojia kwamba lazima hewa ukaa tuisambaze mkoa mzima kwenye misitu yote ambayo kwa mujibu wa sheria itaruhusu kuingia kwenye biashara ya hewa ukaa. Na katika hili tumekusudia, tukitoka hapa kila mmoja tumemkabidhi msitu fulani na tunampa muda. Tunataka msitu huu uwe umeingia kwenye biashara ya hewa ukaa by tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Halafu tutakuwa na namna ya kutathminiana kila wakati kuona kwamba hili nalo linatekelezwa.
Moja na 180,000. Ngoja kwanza, hivi population ni ngapi?
Ya mkoa si milioni 1?
Milioni 1.1.
Milioni 1.1 ya mkoa.
Ya kimsingi idadi ya watu tulioko hapa mkoani Katavi tuko milioni 1.1, kiasi kwamba tumeendelea kuongezeka kutoka wale ambao tulikuwa sensa ya mwaka 2012. Tumeongezeka karibu mara tatu. Na kimsingi ongezeko letu la uingiaji wa watu katika mkoa wetu ni kubwa. Tunaongezeka kwa asilimia 7.1 zaidi ya kitaifa. Kitaifa ni 2.1. Kwa hiyo tunaongezeka mara tatu zaidi ya zile takwimu za kitaifa. Na ukiangalia watu wengi hawa tulioko hapa Katavi, tunaelewa kwamba sasa tuko wapi. Maana yake tunaweza tukaona kwamba hatuonekani tulipo. Lakini ukiangalia population density ya mkoa wa Katavi kiuhalisia, kitakwimu tunaambiwa kwamba ni watu 20 na ni kama watu 23 kwenye eneo letu la mkoa. Lakini ukienda kwenye kiuhalisia tunaonekana kwamba tuko watu zaidi ya 75 kwenye square kilomita 1. Na kitaifa ni watu 70 kwa square kilomita 1. Kwa hiyo tumezidi hadi ile wastani wa kitaifa. Sasa tunaweza tukaanza kujiuliza hivi hawa watu wote wako wapi? Na ukiangalia sehemu kubwa ya eneo letu hili ni misitu. Asilimia 66 kwa mujibu wa takwimu tulizonazo ni eneo la misitu. Sasa hawa watu wako wapi? Watu hawa wako misituni. Na ukiangalia kwenye zile takwimu za uharibifu wa misitu unapoendelea, tumekuwa tukipoteza misitu mingi sana. Mwaka 2001 mpaka 2023 huu tumepoteza zaidi ya hekta 27,000 za misitu. Kiasi cha ongezeko la wastani wa kila mwaka hekta 2700 zinapotea za misitu. Na ndio hapo unaona sasa wale watu ambao tunadhani hawako hapa kwenye maeneo ya makazi wako misituni. Kwa hiyo kimsingi population tulionayo hapa inaonekana kabisa kwamba yote imezama ndani ya misitu. Kwa hiyo jitihada tunazotakiwa sasa sisi wahifadhi kuzifanya ni kuhakikisha kwamba sasa ile population ya watu ambao wako misituni wanakuja kwenye maeneo ambayo ni maeneo rasmi. Tunafanyaje? Ndio maana tuna intervention, tuna wadau mbalimbali. Leo kwa bahati nzuri kabisa tulikuwa na kikao cha wadau wa uhifadhi wa maliasili na mazingira, ambapo tumepeana mikakati kadhaa ya kuhakikisha kwamba tuangalie ni namna gani tunaweza tukaanza kuvuta wale watu ambao wanaendelea kuharibu misitu kule misituni, wanaendelea kuharibu mazingira yetu, waje kwenye maeneo rasmi. Na kimsingi walioko kule ni wafugaji ambao bahati mbaya zaidi ni wafugaji na wakulima. Kwa hiyo wana clear fail, wanasafisha misitu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye intervention huku nje ya misitu, tufanye intervention za kuweza kuhakikisha kwamba hawa watu wanakuja. Tunashukuru tumemsikia mtu wa TARILI anasema kwamba pamoja na hayo mambo mengine yote mikakati alionayo yeye kama taasisi ya TARILI, Ni kwamba wanahitaji kufanya upandaji wa malisho ambayo yatasaidia katika kutatua hii tatizo la malisho, kwa sababu wako kule msituni kwa sababu ya malisho. Lakini vile vile tumesema kwamba wale ni wakulima, ni wafugaji lakini ni wakulima. Na upande wa watu wa kilimo na wenyewe wanafanya interventions mbalimbali kuhakikisha kwamba maeneo ambayo yanalimwa katika maeneo madogo lakini yanaleta tija. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha maeneo ya mashamba nje ya hifadhi zetu za maeneo yetu ya hifadhi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanatoka kule misituni waliko wanakuja katika maeneo ambayo ni rasmi.
Ya hifadhi, kukata miti, mifugo kuingia kwenye maeneo ya hifadhi, kuna watu kufanya shughuli za kiuchumi katika maeneo yaliyohifadhiwa. Hatuwezi kuepuka hizi changamoto kwa sababu watu wanaongezeka, mifugo inaongezeka, lakini pia wanyamapori kwa namna moja ama nyingine wanatafuta malisho na mapito kwa ajili ya kutoka mfumo wa ekolojia mmoja kwenda mwingine. Njia ambayo itatusaidia sisi kuboresha na kupunguza uharibifu wa maliasili zetu ni pamoja na kuhakikisha kwamba wadau wote wanashirikishwa, kuanzia mwananchi wa chini mpaka yule mdau wa juu kabisa, wafanya maamuzi, ndugu zetu wanasiasa, ndugu zetu viongozi wa dini, ndugu zetu wa taaluma na wasimamizi wa hizi mamlaka za hifadhi, wote washirikishwe kwa pamoja. Taasisi zisizokuwa za kiserikali mbalimbali zote zishirikishwe, mpaka na wasanii wetu washirikishwe, kwa sababu wao wakiimba wakasema kuharibu misitu, kukata miti si kitu kizuri, itakuwa kitu kizuri sana. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wadau wote wanashirikishwa na wadau wote wanashiriki ipasavyo, sio tu kushirikishwa, lakini wanashiriki ipasavyo. Tuwe kitu kimoja katika kuhakikisha kwamba tunalinda rasilimali zetu.